Padri Denis na wenzake Paris, Ufaransa walitumwa kwa wapagani peleka Injili. Kazi waliifanya Denis, Lutskus na Eleuterus. Injili ya Yesu ilienea. Shetani mbaya kwa wivu akawafitinisha sana gavana wa Rumi huko Paris, na kwambia la Mungu lazima litimie. Hii karne ya tatu baada ya Kristo zaliwa, namna yao fundisha hii habari njema iliwapa mashaka watawala wa dola ya Rumi. Utawala wa Rumi ukapoteza umaarufu. Shida ni nini? Padri Denis na wenzake, hii ikawa aini nyongo za watawala, hawakupata usingizi, na kuambia la Mungu lazima litimie.
Heaven, heaven on earth. Oh, heaven. Marching in the spirit of unity to our community, show his ability. The will of the Lord for his children is to demonstrate perpetuate. Yeah! Yeah! To be walking in his favor and grace. Oh yeah! Everybody say, heaven, yeah, heaven on earth. Oh, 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 heaven. Something's moving.
Padri Denis bwana mdogo asitikise dola ya Rumi. Vikao vilikaliwa, Padri Denis akapanda cheo, sasa akawa askofu wa Paris. Fitina akawa maradufu. Hawa ni wakutia adabu, kwanza kesi pewa, na kwambia la Mungu lazima litimie. Tiwa korokoroni, fungwa jela, kisha nyongwa hadharani. Gavana alitamka, askari wakatekeleza. Yupi weza pinga maamuzi ya gavana? Rumi dola kubwa haiwezi tetemeshwa. Nakwambia la Mungu lazima litimie.
Something's changing. See his glory. Yeah. Something's moving. Something's changing. See his glory. There is lightning and thunder, miracles and wonders, sound of many waters, heaven on earth. Say, sound of many waters. Oh, oh yeah. Heaven, heaven on earth. Oh yeah. Heaven, yeah. Oh, heaven, yeah.
Mambo huwa yanaanza kwa dhalimu mmoja, kidogo kidogo dhalimu ungana, kisha linapoiva hadharani pakuliwa. Askofu Denis kamatwa, pigwa korokoroni, fungua mashtaka, hukumiwa kunyongwa. Na kwambia la Mungu lazima litimie. Saa ilitimia Denis wenzake kunyongwa, kilimani wafia dini, mkataji shingo wasili, akinua sibe lake, sauti yake sikika, sugua chuma na jiwe. Askofu Denis akiendelea habari njema ubiri, na kwambia la Mungu lazima litimie.
You are holy, holy, you are holy. You are holy, holy, you are holy. Lamb of God, seated at the right hand of the Father, you are holy. Holy, you are holy. Lamb of God, you are seated At the right hand of the Father, you are holy. Holy, you are holy. Can I get a witness? Say, you are holy, you are holy. Holy, you are holy. Hey, you are holy, holy, you are holy. Lamb of God, yeah. Lamb of God, seated, seated, seated. At the right hand of the Father. Oh, you are holy, yeah, Lord. Holy, you are holy. You are the Lamb of God, the Lamb of God. Seated, seated, seated. At the right hand of the Father, you are holy, holy, you are holy.
Kazi iliendelea. Noa Sime Haramia. Haramia alisogea, kata shingo Askofu Denis, tenganisha kichwa na kiwiliwili, dhani maliza kazi. Mbele ya kilima hiki damu isiyo hatia ilimwagika. Nakwambia la Mungu lazima litimie. Mithili ya mpapai, binadamu tenganishwa, kiwiliwili kilikota kichwa, mwili tembea maili kadhaa, ubiri ubiri, kisha zikwa. Denisi na wenzake baadaye tangazwa watakatifu wafia dini. Nakwambia la Mungu lazima litimie.
Lamb of God, you are seated at the right hand of the Father. You are faithful, Lord. You are faithful. You are faithful. Come on, let me say, you are faithful. You are faithful. Faithful, you are faithful. We worship your holy name, Lord. You are faithful. Faithful. Faithful, you are faithful. Lamb of God. Lamb of God. You are seated. Seated. You are seated. At the right hand of the Father. You are faithful. You are faithful. Faithful, you are faithful. You are the Lamb of God. Lamb of God. You are seated.
Shairi hili la mfia dini Mtakatifu Denis limetayarishwa na Adeladius Makwega wa Mbagala.